Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Dr. Charles Msonde amesema jumla ya watahiniwa 789,479 sawa na asilimia 99.21 ya waliosajiliwa walifanya mtihani. Kati yao wasichana walikuwa 419,932 sawa na asilimia 99.31 na wavulana walikuwa 369,547 sawa na asilimia 99.11, ambapo watahiniwa 6,260 hawakufanya mitihani hiyo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo maradhi pamoja na utoro.
Ni sawa na asilimia 70.36. Kati ya watahiniwa hao waliofaulu, wasichana ni 283,751 ambao ni sawa na asilimia 67.59. Wakati wavulana wako 271,540 sawa na asilimia 73.50. Mwaka jana, mwaka 2015, watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 67.84.
Miongoni mwa mambo ambayo katibu mtendaji huyo ameainisha kuwa changamoto ambayo imejitokeza katika kipindi cha mitihani hiyo ni kukithiri kwa vitendo vya udanganyifu vilivyokuwa vikifanywa na baadhi ya wamiliki wa shule, wakuu wa shule pamoja na wanafunzi na kusababisha kufutiwa kwa matokeo ya watahiniwa 238 waliobainika kufanya udanganyifu huo.
Pengine hili liwe ni funzo kwao. Katika shule ya msingi Tumaini, hii shule iko Sengerema, mkoa wa Mwanza. Mmiliki wa shule alidiriki kuiba mtihani wakiwa na wasimamizi wake. Mmiliki huyu walifanya mtihani na walimu wake, wakawapa majibu watahiniwa, na watahiniwa wakayaandika majibu hayo katika sare zao za shule yao, ili wanapokuwa ndani ya chumba cha mtihani wayatumia hayo majibu yaliyoandikwa kwenye nguo.
Kutokana na taarifa iliyotolewa na baraza hilo ambayo imekuwa ikionyesha kushuka kwa kiwango cha ufaulu kwa masomo ya Kiingereza na hisabati, huku watahiniwa hao wakifanya vizuri katika masomo ya Kiswahili, maarifa ya jamii na sayansi, baadhi ya wadau wa elimu pamoja na wananchi wameelezea namna ambayo inaweza kusaidia kuondokana na kiwango kibovu cha ufaulu na kuleta matokeo chanya.
Tatizo la kwanza kabisa la swala la Kiingereza, unajua sisi mazingira yetu hapa Tanzania hatujajikita sana kwenye swala la Kiingereza. Kabisa kinachotakiwa kufanyika kwa swala la Kiingereza, wanatakiwa watoto waanze kusoma Kiingereza kuanzia darasa la kwanza mpaka kufaulu mpaka university. Hapo ndo kidogo itakuwa ni rahisi. Kwa sababu gani? Sisi hapa mazingira hapa Tanzania hatujajengea swala la Kiingereza. Kwa sababu kama nchi za watu za wenzetu kidogo Kiingereza kinakuwa ni rahisi, kwa sababu baadhi ya vitu vingi havina jina lingine ambalo ni tofauti na Kiingereza.
Hayo ni mawazo ama mtazamo kwa baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamekuwa wakielezea mtazamo wao kwa mpango kabambe ambao huenda unaweza kusaidia kunyanyua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wanaomaliza elimu ya msingi. Kutoka hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.